2020, Roho Mungu ananionyesha kuna ugonjwa unakuja, na ananiambia leo niseme mara ya tatu, ambao binadamu aliyeumbwa na mwanamke atavimba tumbo, na lile tumbo litafika mahala litapasuka. Na Roho Mungu ananiambia niendelee kusema kwamba tumbo lile likipasuka kama ni hapa Nyantia, mtu aliyopo kilomita 20 atasikia mlio wa lile tumbo. Na maji yale yaliyotoka ndani ya tumbo la yule mtu, kama litamkuta yule aliye karibu na yule ambaye tumbo limepasuka, hajanywa maji ya majivu. Kuna mtu anasikia? Kama litamkuta yule aliye karibu na yule ambaye tumbo lake limepasuka, hajanywa maji au hajanywa majivu yaliyokorogwa katika maji, akanywa maji yale ya lile tumbo la yule mtu ambaye tumbo lake limepasuka, yakimgusa linaanza kukua, linakuwa, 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 na baadaye ile tumbo lake tena linafanyaje? Linapasuka. Na yasema mambo haya leo, Roho Mungu akinishuhudia niseme, na si mimi nisemaje, ni yeye Roho anayesema. Ugonjwa huu ni wa hatari, haijawahi kutokea duniani. Roho Mungu akanionyesha, Roho Mungu akanionyesha, Roho Mungu akanionyesha. Ikiwa mtu aliyebebwa ndani ya gari, naomba usikie vizuri, naomba usikie vizuri. Ikiwa mgonjwa yule wa hili tumbo amebebwa ndani ya gari, tumbo lile linapopasuka, ile gari, paa la gari linasambaratika. Ile gari, paa la gari linasambaratika. Lakini Mungu akaendelea kunionyesha mgonjwa huyo huyo, ugonjwa huo ukimkuta akiwa yuko ndani ya ndege, ndege yote hewa ya oxygen inakwisha. Ugonjwa huu ukimkuta mtu yupo ndani ya ndege, tumbo lile linanyonya oxygen yote ndani ya ndege. Sio kama kuna mtu anaelewa kile kinachoonyesha Mungu. Ugonjwa huu wa tumbo ukimkuta mtu yuko kwenye chombo au ndani ya chombo cha baharini, chombo kinachotembea baharini kama vile meli, mtumbwi, kile chombo kinazama.
na meli inazama? Hajanipa majibu. Niliona giza nene linapita mbele yangu. Nikamuuliza, kwa nini gari paa linatoka na meli inazama? Mungu akaniambia, hapo alinipa majibu. Akaniambia walio katika ardhi ndani ya kilomita 30 kutoka alipo huyu mtu mpaka kilomita 20 hadi 30, maji yale yana uwezekano wa kuwafikia, na yakimfikia yeyote yule yanayemgusa tayari kapata mlipuko. Roho akanishuhudia akaniambia niwaambie kwamba ni katika kipindi pekee ambacho binadamu hataweza kupikia gesi. Ni katika kipindi pekee ambacho miti itakuwa na thamani kuliko dhahabu. Ni katika kipindi pekee ambacho mkaa utapanda bei kuliko mafuta ya petroli. Ni katika kipindi pekee ambacho majivu yatauzwa sana kuliko nguo za kuvaliwa na binadamu. Sababu ili upate kinga ya ugonjwa lazima kuwepo na miti ikatwe, ama iwe mkaa au ichomwe kama kuni kwa ajili ya kupata majivu. Kuna mtu ameelewa kusema nini? Mungu alikuwa ananionyesha kila nyumba watapika kwa kutumia kuni. Kila nyumba watapika kwa kutumia jiko la mkaa, na chini wakiwa wameweka kifaa maalum kwa ajili ya kukinga majivu. Ni wakati pekee ambao hakuna binadamu atakayeruhusu majivu ya nyumbani kwake yasambae. Mungu akanionyesha nguo zinazotunzwa kabatini na kwenye mabegi mazuri zitawekwa chini, majivu ndiyo yatakayofungiwa kabatini, kwa sababu thamani ya majivu itakuwa ni kubwa sana kuliko thamani.